Ngati kidogo, lakini naona ni mambo ya kupita. Lakini najua kivyovyote vile mambo yatakuja yatakaa sawa.
Okay.
Kwa sababu mume wangu mwenyewe yuko pamoja na mimi. Kwa hiyo hata kama vurugu mechi zilipita pale sio mbaya. Kikubwa kusikilizana si wenyewe basi haina shida kuhusiana na hilo kwamba ugomvi sijui nini, ni mambo ya kupita tu.
Mume wako yupo na wewe?
Yupo na mimi.
Anakupenda?
Ananipenda na kaonyesha msimamo kabisa kwamba ananipenda.
Okay.
Ingekuwa ndo kama vile sijui nini, muda sana angeshajikataa zake, lakini yuko na mimi na ndio maana yani hata ugomvi sijui nini kabezi kwangu. Sasa ingekuwa kama anipende ugomvi ulivyotokea angeshaondoka zake akawasikiliza ndugu zake, lakini akaamua kukaa na mama nini mambo mengine akaendelea basi.
Okay.
Kwa kiupande wangu yani iko vizuri.
Bora huyu tabia zake nazijua. Kwa hiyo nitajua niishi nao vipi tena kuanzia sasa. Lakini huyo pia likija kuwa eti likija kuwa nini, kishatokea kitu kingine litakuwa pigo tena, sawa? Kwa hiyo ili tusiendelee kuhifadhi maumivu, unajua mkasa yani inaweza kusema tusemaje, labda tuweke sasa ili tuweze kuelewana. Yaani kukimbia kosa au shida kuzikimbia huwezi kupata tatizo. Zikabili zile shida ndio unapata solution ya kuzitatua, sawa? Lakini utakapokimbia tatizo utapata solution yake. Zifuate, zitatue, sawa? Kwa hiyo ndio maana nikaenda nikaamua okay, hata ningeondoka, si ndio? Ningeachana naye. Je, ningeoa mwanamke mwingine afu pia ingekuwa kama ile ya mwanzo? Ningekuwa tu mtu akikuacha, si ndio? Mwisho wa siku watu wangeniona mimi mbaya.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Siku ya leo ni siku ya furaha sana kwa sababu tumebahatika kukutana na wanandoa hawa wawili, lakini pia kuna vurugu ambazo zilitokea, na hapa ni nyumbani tu kwa mamake mdogo na Lecho. Shangazi yake na Yohana walikuja hapa pamoja na mamake mdogo kuleta vurugu kidogo kuhusiana na penzi lao hili hawalitaki, lakini msimamo wa Yohana upo pale pale kwamba yeye anahitaji kuwa na mke wake. Sasa tuzungumze, ana lipi la kuambia watazamaji wa Maks Media. Lakini pia nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Mambo vipi?
Safi.
Uko mzima?
Niko mzima.
Umependeza?
Asante.
Naona upo naye leo.
Nipo naye.
Upo naye. Okay, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Safi.
Leo ngai ngai.
Burudani.
Burudani.
Kabisa.
Mbona unaongea kibabe hivyo? Mbona unaongea kibabe?
Huoni hapo? Huoni?
Naona hapo.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Sawa. Tupe neno moja kwanza, tuanze na hapa. Umejisikiaje kuwa karibu leo na Lecho?
Kabla sijafunga ndoa nitamani sasa ndio iwe hivi.
Ndio iwe hivi.
Ila na baada ya kufunga ndoa nitamani pia iwe hivi. Lakini ile misunderstanding iliyotokea ndio ikawa unatuona vile. Ila sasa yani yatakiwa tuone hivi sasa.
Waone hivi.
Kama unavyotuona.
Hata kama yatokee yapi.
Sasa kama au mengine sasa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu sasa. Kwa sababu huwezi ukasema hata kama kiweje afu ndo kitakuja kuwaje. Ila kiufupi tu tumshukuru Mungu. Sawa kumshukuru Mungu. Yale yalotokea yale tumshukuru Mungu, naweza nikasema kama yameisha. Ingawa mambo yalikuwa mengi, ila kwa sasa tuombe uzima tu. Fly iendelee.
Okay. Siku ya leo umeipokea?
Nimeipokea vizuri kwa upande wangu.
Kwa upande wako. Okay.
Nimepokea vizuri japokuwa kulitokea varangati kidogo, lakini naona ni mambo ya kupita. Lakini najua kivyovyote vile mambo yatakuja yatakaa sawa.
Okay.
Kwa sababu mume wangu mwenyewe yuko pamoja na mimi. Kwa hiyo hata kama vurugu mechi zilipita pale sio mbaya. Kikubwa kusikilizana si wenyewe basi haina shida kuhusiana na hilo kwamba ugomvi sijui nini, ni mambo ya kupita tu.
Mume wako yupo na wewe?
Yupo na mimi.
Anakupenda?
Ananipenda na kaonyesha msimamo kabisa kwamba ananipenda.
Okay.
Ingekuwa ndo kama vile sijui nini, muda sana angeshajikataa zake, lakini yuko na mimi na ndio maana yani hata ugomvi sijui nini kabezi kwangu. Sasa ingekuwa kama anipende ugomvi ulivyotokea angeshaondoka zake akawasikiliza ndugu zake, lakini akaamua kukaa na mama nini mambo mengine akaendelea basi.
Kwa kiupande wangu yani iko vizuri.
Walivyotokea shangazi yake na Yohana na mamake mdogo na Yohana, ulikuwa unajisikiaje?
Cha kwanza ile kama tuseme surprise, walifanya kushtukiza. Kwa sasa wakaja na ile vurugu, lazima unakuwa unajisikia vibaya. Kiukweli nijisikia vibaya. Lakini sijajua wenyewe walifika fika vipi mpaka mtu amejua kwamba Yohana leo anaenda kwa kina Lecho sijui nini, sijajua.
Okay.
Lakini ni mambo ya kupita.
Mambo ya kupita.
Kama hivyo ameondoka kwa hasira. Kikubwa tu mama naye akafanya jitihada zake mpaka akamleta yule mama naye, mjumbe akaja akatoa nani ukali wake, katumia ni ile sheria zake mpaka walipoondoka, basi na sisi tukayamaliza mambo yetu.
Okay. Yohana, umezurika kwa chochote?
Hamna.
Kwa sababu mama yako mdogo na shangazi yako wale ni noma.
Ni mama zangu wadogo lakini. Kwa mimi yani hata kama lakini mimi ndio nimetokea huko huko.
Sio mama yako mzazi.
Kwa kifupi yani tunajuana.
Walivyokusonya muda ule.
Kawaida. Kawaida, kawaida sana. Kikubwa.
Unahisi kwa nini mama yako mdogo na shangazi yako hawakubaliana na wewe?
So labda unahisi kwa nini, nadhani uzuri wenyewe pia unafuatilia hii familia au mkasa tangu ulipotokea unaofuatilia sako kwa bako. Kwa hiyo ni nahisi baadhi ya mambo unaelewa. Unajua alishawahi kutafuta mwanamke kijijini. Ndio maana hata pointi yao kubwa hela irudi mara wakachukua mwanamke kijijini. Sio mbaya, ni nzuri, lakini sasa shida akimtafuta mwanamke huwezi jua yule amemtafuta tabia zake mimi sizijui. Bora huyu tabia zake nazijua. Kwa hiyo nitajua niishi nao vipi tena kuanzia sasa. Lakini huyo pia likija kuwa eti likija kuwa nini, kishatokea kitu kingine litakuwa pigo tena, sawa. Kwa hiyo ili tusiendelee kuhifadhi maumivu, unajua mkasa yani inaweza kusema tusemaje, labda tuweke sawa ili tuweze kuelewana. Yaani kukimbia kosa au shida kuzikimbia huwezi kupata tatizo. Zikabili zile shida ndio unapata solution ya kuzitatua, sawa. Lakini utakapokimbia tatizo hutapata solution yake.
Okay.
Zifuate, zitatue, sawa. Kwa hiyo ndio maana nikaenda nikaamua okay, hata ningeondoka, si ndio? Ningeachana naye. Je, ningeoa mwanamke mwingine afu pia ingekuwa kama ile ya mwanzo, ningekuwa tu mtu akikuacha, si ndio? Mwisho wa siku watu wangeniona mimi mbaya. Kwa hiyo itabidi nirudi kwanza, nijue wapi nilipojikwaa, niangalie nilipodondoka, si ndio? Nikinyanyuka sasa nitaanza kusafisha. Sitojikwaa tena naamini.
Okay. Inaonekana upo bega kwa bega na si mdogo wako, si dada yako.
Dada yangu yule.
Okay.
Nipo bega kwa bega naye, lakini pia unajua wale nao marafiki hawa nao, kwa hiyo naungana nao. Ingawa mimi mwenyewe nafsi yangu iko fresh. Kwa hiyo ni kawaida, afu sister ni mtu wa busara sana. Ni mtu wa busara sana.
Okay. Yeye ndo amehusika kwa asilimia kubwa kukurejesha kwa Lecho.
Naweza nikasema ni yeye, lakini pia kingine ni wazee kama nilivyokuwa nakwambia mwanzo, wazee pia walihusika. Kwa kiufupi hivyo wale watu wenye kunishauri mema ni wote nawashukuru sana. Ya, nawashukuru sana.
Okay.
Kwa sababu wao pia wamefanya mpaka tuko hapa leo.
Sawa, kwa hiki ambacho kimetokea shangazi yako na mama yako mdogo, ulivyowaona tu walivyoingia, maana wameingia kwa shari, ulikuwa unajisikiaje na ulikuwa unategemea nini? Unajua kabisa kuna kitu kinatokea.
Kwa kuwa mama mdogo namjua na shangazi namjua, kwa hiyo sikushangaa sana kilichotokea. Hata kwenye vikao vya familia nyumbani huwa hiyo hapo hivyo. Kwa hata walivyokuja hapa. Kwanza nashukuru Mungu uzuri hajapigwa mtu. Kwa kuwa hajapigwa mtu pia ni swala la kumshukuru Mungu, naamini Mungu yu mwema. Lakini kwa kawaida yao wale wakija hata so kama so glass basi hata fimbo ilikuwa karibu ivunjwe kidogo.
Okay.
Wapo vizuri tu. Wapo vizuri. Kwa mpaka ametoka salama, hakuna mtu aliumia hapa kiukweli. Namshukuru pia, namshukuru sana Mungu.
Nani amewapa taarifa? Wewe uliwapa taarifa?
Sijajua, mimi sijawapa taarifa kwa sababu nawajua, ndio maana sijawapa taarifa. Ila kuna baadhi ya watu niwaambia kuwa nitakuja kukifanya hichi kitu ambacho ndio tunakifanya, kwa nitamrudisha mke wangu. Ya, na sababu wale watu niliowapa taarifa huenda ndo wakamwambia.
Umejifunza nini kwa hapa?
Kitu pekee ambacho nilichojifunza ni kwamba asema busara siku zote ndio inamfanya mtu kuishi maisha mazuri.
Maisha mazuri.
Busara na hekima.
Okay. Unampenda Lecho?
Hilo sio swala sasa la kuuliza. Sasa mwenyewe anajua.
Yeye mwenyewe anajua.
Anajua tu, hilo sio swala la kuuliza.
Okay.
Kabisa. Mpaka nimetoa hela yangu naenda kumwasa mtu usimpende tena. Hilo sio swala. Yaani kiufupi kabisa swala la kumpenda, hilo sio swala, sasa unajua tangu mwanzo. Kabisa.
Mamake mdogo na Lecho amemsisitiza mambo mengi sana na Lecho.
Yale maneno ambayo ameyazungumza mama yake mdogo yana faida kwako?
Mama yake Lecho kiufupi, la mama yake Lecho tangu tunagombana sakata inaanza mpaka sasa ndo mtu pekee ambaye nimeongea naye mara nyingi sana sana. Kwa hiyo ni mtu fulani wa busara. Vitu vingi sana tumeongea na nimeongea naye na mara nyingi sana tunaongea. Sawa. Kwa hiyo ni mtu mzuri sana. Yupo nomo. Hana makona kona. Kanyoka kabisa.
Sawa. Lecho. Naona leo pete yako inafanya kazi.
Inafanya kazi. Sasa si mwanaume wangu. Kwa hiyo unajua tangu vile nini tulivyoanza kugombana sijui nini, kwa hiyo nafikiri nilivua sasa. Bado nazidi kuilinda.
Hebu tuoneshe.
Pete ninayo na natamba nayo.
Pete unayo na unatamba.
Na natamba nayo.
Blaza, unayo pete?
Ipo.
Hebu tuoneshe tu. Uoneshe basi.
Hii hapa hii. Pete. Nimeoa.
Kwa hiyo huwezi ukaivua kwamba useme kwamba eti nimegombana na Yohana kwa hiyo nivue, unakuwa unakosea. Kwa muda wote utakuwa nayo. Mpaka useme kwamba siwezi sema mabaya, yani ingekuwa imetokea emergency ingekuwa inaendelea mpaka huko baadaye useme kwamba kabisa mahusiano hamna. Yaani unajua kabisa ni Yohana tena kunirudia mimi ngumu. Hapo kwa unaweza ukaivua, lakini kama mitihani hii hapa na pale, na mimi nisiniliamini nikajua kivyovyote vile Yohana atakuja kunirudia.
Ulikuwa na imani kwamba atakurudia tu.
Nilikuwa na imani hiyo, na ndio maana nikasema mimi napambana mwanzo mpaka mwisho, nitafute furaha yangu iko wapi, na nimeitafuta nimeipata.
Kwa hiyo furaha yako iko wapi?
Furaha yangu naiona kabisa hapa.
Watu hiyo. Ishike tu.
Au sitaki nimalize maneno bwana.
Ishike tuone basi.
Kwa furaha yangu mume wangu. Kwa hiyo kama hivi tumefurahi, japokuwa kweli wanandugu wamechukizwa, lakini sio kwamba useme yatafupisha mahusiano yetu sisi yazidi kuendelea ndio yetu sisi iharibike. Hamna. Kwa hiyo ni swala la muda. Wao vile vile wataenda wenyewe, watakasirika, sijui nini, watamkasirikia mume wangu, lakini siwezi jua baadaye wataendeleza hizo hizo kukasirika au la. Lakini ninavyojua kivyovyote vile watakuja watafurahia.
Utafurahia.
Kwa sababu yani sijapanga eti kwamba nilipize nami ubaya. Sijapanga hivyo.
Mamako amekuasa mambo mengi sana, amezungumza mambo mengi sana. Umemsikiliza kwa makini na unatarajia kuyafanyia kazi?
Nimemsikiliza vizuri kwa sababu sio kwamba yani tu hivi aongee hapa, yani hata tukikaa mwanangu kama hivyo umerudiana na mwanaume wako hata akija kuchukia, yani anapenda sana hivyo. Kwa hiyo mimi nitafanyia kazi, nitamsikiliza namna hivi, sijapanga. Kwa hiyo yani mimi najua kivyovyote vile, yani ugomvi sijui nini, naona hakitakuja kutokea tena swala kama hilo.
Unaenda kwenye ndoa, unaenda kwa mume wako ambaye baadhi ya ndugu zake hawakutaki. Utachukua hatua gani kujilinda? Kwa sababu hao ni maadui wako.
Sio kwamba eti useme kwamba kwa vile nachukiana nao niende kwa waganga sijui nikafanya, hamna. Mimi nitaomba Mungu, nitasali kama kawaida. Kama Yohana alikuwa kakasirishwa mpaka tukatengana akaondoka, lakini Mungu akasaidia mtu karudi na ndoa imerudi. Kwa hata wale vile vile watarudi tu. Kwa hiyo siwezi kusema sijui niwafanyie hivi niwafanyie hivi mradi wanipende, hamna. Kwa hiyo mimi nitazidi kuwaheshimu, tutakane hata kama hawataki mimi nikae nao, sijui tukua hivi tunazungumza, mimi nitakaa nao, labda wao nikikaa wanipige hapo sawa. Maana huwezi ukaforce kwamba yeye mtu nikikaa naye kumbe hivi anachukia hapo sawa. Naweza nikajiepusha kwa hilo. Lakini kivyovyote vile nitazidi tu kumwomba Mungu. Nao watakuja watanipenda.
Yohana, unaenda kukaa na mke wako ambaye baadhi ya ndugu zako hawamtaki. Kitu gani utakifanya ili aendelee kuwa salama?
Kitu ambacho nitakifanya. Kwanza hakuna labda kitu simu cha kufanya, kiufupi tu. Baba, mama wamelizia. Mimi mwenyewe nimelizia. Sister yangu, mablaza zangu wamelizia, si ndio? Hiyo ndo familia ya kwanza. Alafu wengine, unajua jambo likiwa kubwa ndo naanza kuita mashangazi, si wajomba, si ndio? Lakini jambo la kawaida huwa familia yenyewe ina hendo, si ndio? Kwa kuwa pale nyumbani sisi tuna happy tu fresh. Oh, wengine wakija tuulize bana kuna 1 2 3. Yeah. Lakini si useme labda yeye labda atadisikiaje. Kwa sababu sisi ndio maana hata mwanzo nilivyoachana naye, si ndio, au tulivyotengana, ni mimi ndo nimefanya maamuzi. Sawa.
Okay.
Ehe. Kwa mpaka sasa hivi mimi tena ndo nafanya nini? Maamuzi baada ya kusikiza wazee. Kwa hiyo yani mimi ndo mwenye maamuzi. Kwa hiyo pia ataenda kuishi kwangu.
Haendi kuishi kwa shangazi wala kwa mjomba wala kwa mama mdogo. Kwa hiyo asiwe na wasiwasi. Sasa
Unamhakikishia ulinzi wa hali ya juu.
ulinzi upo, si upo nyumbani? Upo nyumbani ulinzi upo.
Maana shangazi zako wale wanashari wale.
Shali kawaida, shali kawaida, shali kawaida.
Okay.
Kawaida sana. Ila kikubwa tu amani ipo nyumbani kwetu sasa.
Amani ipo.
Kwa mzee mwenyewe, kwa faza, amani ipo.
Amani ipo. Okay.
Kabisa.
Amani ipo.
Amani ipo.
Okay.
Kikubwa kupendana. Tukiwa tunaelewana hivi basi ina shida. Alafu uzuri wake sasa, baba mkwe nipo naye vizuri, mama mkwe niko naye vizuri, wifi pia. Sasa amani itakosaje? Ila tu
Lazima ujivunie. Lazima ujivunie.
lazima nijivunie kwa hao watu, lakini kwa hao ambao watu wawili kwamba yani wakae waniwazishe sijui kwa nini inakuwa hivi inakuwa hivi, amna, utawaza kwa muda. Lakini wenyewe watakapoona kwamba mtu huyu atufuatilii basi tuachane naye, kwa sababu mwanaume wangu hawafuatilii. Kwa wataona kwamba yule mwenyewe tunayempigania sijui aoe sijui nini atufuatilii. Kwa hiyo wataenda mwisho wa siku wataachana na hizo mada. Kikubwa tu si wenyewe tunaelewana. Baba mama wote wananipenda. Hilo ndo kubwa zaidi.
Okay.
Ingekuwa ndo kama mama mzazi apiganie au tuseme mama na baba wapiganie. Hapo inaweza ikawa ngumu, lakini kwa utawala wa sasa hivi huwezi ukamforce mtoto aende akaoe mtu ambaye wewe uliomtaka ikiwa yeye mwenyewe hajafanya hajamtaka. Kwa hiyo yani sio ni shida sana.
Penzi lipo.
Penzi lipo.
Okay. Penzi lipo.
Sio swali sasa hilo. Hilo sio swali sasa. Hilo uhakika.
Uhakika?
Hapo palikobaki tu tunasema sawa kwanza.
Okay. Sawa. Umejisikiaje wakati Yohana anakuja na au umepigiwa simu na Yohana kwamba anakuja nyumbani kukuchukua?
Nilijisikia furaha sana kwa sababu ndo kitu nilichokuwa nakitarajia. Kwamba yani niombe hata siku moja mume wangu anirudie, sijui aje, yani ndo kitu ambacho nilichokuwa nafanyaje nakitarajia. Kwa yani alivyoniambia kwamba bwana Lecho, mimi bwana masuala haya sijui tunamaliza hivyo, yani vitu vya kuliwazana, yani kusikilizana, yani wenzangu najisikia furaha.
Okay.
Kwa hatima yake mpaka kweli kaamua kweli kuja.
Wameanzisha vurugu na wametoka.
Wameanzisha vurugu wenyewe, kelele maskini, namna hivyo wameniita majina ambayo sio. Ni swala tu la kupotezea.
Okay. Sio mbaya lakini.
Lakini sio mbaya, swala anipo naye.
Na mtu upo naye. Na unatamba naye.
Ingekuwa ndo kama amembeba sijui aende akanani, lazima pale simanzi inarudi. Lakini kama hivyo yeye mwenyewe tupu wameona kwamba huyu mtoto hajafanyaje, hajatusikiliza.
Okay.
Kwa hiyo hata wenyewe sijui kwa atakavyo discuss kwamba huyu mtoto tumfanyeje. Lakini naona tu kivyovyote vile wenyewe wataacha.
Okay. Ya, Yohana, utafanya kitu gani ili ndugu zako wakome kumsumbua sumbua?
Vitu vipo vingi tu vya kufanya. Yaani kwa wale ambao wasiopenda hichi nilichokifanya. Vitu vipo vingi, vipo vingi sana sana. Hapo sasa sisi watoto wa kiume huwa tuna maamuzi yetu yale sawa. Kwa kiufupi vitu vingi, pia sheria pia zinafuatwa. Pia kabla sijafanya maamuzi mengine kwanza, labda kuwakera kama ndugu wale. Nitamuita faza babangu sasa, nitamuita mamangu na baadhi ya ndugu wangu wengine akiwemo na sister wangu. Nitawaita, nitawaelezea kwa wale hapo pamoja na mimi. Pia tutaita na wale hoja ipoje. Tutasikiliza atakachokisema, si unajua tutaambia bwana kuna hichi na hichi na hichi, je nyinyi mpoje? Wao watasema. Wao watasema. Kama yani kwa nini, yani kwa nini, kipi kinachowasumbua? Kwa sababu mimi ndo mwenye maamuzi siku zote, si ndio? Wao watasema, mimi pia ndo mwenye maamuzi. Kwa hiyo wanapaswa wanisikilize nani? Mimi. Kwa hiyo tutaita, tutakaa nyumbani sasa kama familia.
Okay. Na hujapendezeshwa na kile kitu kilichotokea?
Sijapenda, sijapenda.
Okay.
Sijapenda. Alafu hiyo ni ukweni, alafu session kama inatokea. Mama mkwe anaweza asikupe mwanae.
Wamekutia aibu.
Kabisa. Sema uzuri mama mkwe tunaelewana vizuri, anajua okay, mkwe wangu ana heshima.
Okay. Na uzuri ni kwamba mamko alikuwa anafahamu toka mwanzo.
Kabisa. Anajua. Anajua kabisa. Hilo analielewa mama mkwe. Kwa hiyo ndo maana hajashangaa sana. Kabisa.
Sawa, Lecho. Utafanya kitu gani ili uendelee kuwa mke bora kabisa wa Yohana na uendelee kuitwa Mrs. Yohana? Mrs. Yohana.
Cha kwanza kumsikiliza mwanaume wangu. Lecho, mimi nataka vitu hivi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nitafuatisha. Vile vile heshima.
Hakuna kitu kinachobeba vote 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 heshima, kumheshimu mtu. Ina maana kwamba heshima hiyo nitaonyesha mpaka wale wanaonichukia. Ehe,
Utaweza kweli?
nitaweza. Kwa binafsi mimi sijafundishwa kwamba eti mtu akikufanyia ubaya na wewe umfanyie ubaya. Sijafundishwa hivyo. Ina maana kwamba wewe utakavyonifanyia ubaya mimi basi nitajione zangu za kawaida, kwa nitazidi kuwaheshimu hivyo. Ila kikubwa tu kama hivi huyu mwanaume wangu tunaelewana, hamna hata shida. Kwa akiniambia Lecho mimi sitaki uende, yeye tu mimi namsikiliza, sitaki uende kule kwa shangazi, siendi. Ina maana kwamba nitamsikiliza yeye mwenyewe. Kwa hiyo si ndo ndugu zake kule. Nitamsikiliza yeye mwenyewe atataka vipi. Lakini mimi ninavyoona tutakuwa tu tunashirikiana kama kawaida. Labda ndo kama hivyo aje wanipige, labda ndo labda nitasema watu watakuja kuniumiza.
Wanakuambia umefuata maslahi kwa Yohana.
Wao ndo wanafikiria hivyo kwamba mimi nimefuata pesa. Lakini hilo swala hapana, mimi sijafuata pesa. Nimeona mume wangu tunapendana, basi tufunge ndoa tuanzishe maisha.
Okay.
Lakini sio kwamba eti pesa. Hamna, wao ndo wanawaza hivyo. Kwa sababu mtu akiwa hamtaki mtu si lazima unasema hivyo. Kwa hiyo wao wananichukia. Kwa hiyo lazima watilie zile figisu ambazo sizo. Lakini ukweli sio kwamba nimefuata pesa, hapana. Mimi nimempenda mume wangu, tuoane tuanzishe maisha mimi na yeye huyu.
Okay. Sawa, Yohana, tupe neno moja kwa wale ambao wanakutizama, kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wanafuatilia toka mwanzo kabisa wakati unamtoa mke wako na kuhusiana na zile picha, sasa hivi umemrudia na mpo pamoja. Tupe neno moja kwa wale ambao wanakutizama, vijana wenzako, kaka zako wakubwa, wale watu ambao wapo kwenye ndoa.
Neno la kuwapa kwanza nawaambie kwa ukiwa kwenye ndoa umakini unahitajika. Umakini unahitajika. Huo umakini sasa wewe mwenyewe utajua kuchina kwa umakini upi, ila umakini unahitajika. Alafu pia changamoto zipo kwenye ndoa, changamoto zipo, kwa uvumilivu unahitajika nao. Kwa kila changamoto anze kukimbia kimbia. Kwa kiufupi kwa mimi yani kwa hiki kilichotokea na nilivyosikiliza baadhi ya wazee, kiufupi yani kwa kikubwa tu ni ushauri kutoka kwa wazee. Yani hata yoyote atakayeoa, atakayeolewa, changamoto ikimkuta kwenye ndoa, wazee ni wa muhimu sana. Wazee hata watu wa dini yani watu wetu wa busara, yani wa muhimu sana, kwa sababu ndio wanafanya au ndio waliofanya mpaka leo tuko hapa tena.
Okay. Neno lako la mwisho mama.
Mimi nipende kusema kwamba kumwamini Mungu, Mungu yupo na lolote utakalomuomba atakusaidia. Kwa hiyo kama wewe utapata tatizo kama la kwangu mimi, usiache kumuomba Mungu na uwe na msimamo. Kwa sababu unaweza ukamwomba Mungu afu msimamo wewe haupo huko. Kwa hiyo cha kwanza kuwa na msimamo, kuomba Mungu.
Okay.
Kwa hiyo hata mtu wowote tatizo hili likija kumtokea awe na imani na awe na msimamo.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media, tulikuwa na bibi harusi na bwana harusi. Tumeweza kupiga stori, umezungumza kile ambacho kimetokea. Una lipi la kuzungumza au unamwambia nini Yohana? Unamwambia nini Lecho?